Kitu ambacho sisi wanadamu tutakuwa tukifanye ni kuhakikisha kwamba kile kitu unapomuomba Mungu akusaidie wewe mwenyewe, kuna vitu vile vile unatamani kuna watu wakusaidie, kwamba angekuwepo mtu fulani kama vile Mengi au Mohamed Dewji au mtu fulani akanisaidia, akanivuta, akanipiga tu push kidogo tu hapa nikafika hapa. Tunataka watu wa namna ile pale katika maisha yetu, lakini vile vile sisi, no matter what level you are, katika maisha yetu sisi wenyewe tuna vitu tunaweza tukasaidia watu wengine. Mimi kabla sijija Marekani nilikuwa natafuta tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kuna hizi Instagram, kuna Facebook, kuna YouTube, kuna almost everything unavipata online, na kuna watu wengi sana. Mfano kama tunaona scholarship sasa tunaipost kwenye social media. Zamani wakati mimi na apply hivi vitu havikuwepo, hakukuwa na simu yenye internet, hakukuwa na kwamba simu moja ni chat na mtu hivi. Ukichat na mtu unaenda kwenye email, kwenye internet cafe tunamwandikia mtu email. Hakukuwa na smartphone. Nokia ilikuwa ni text message na vile vimaua maua vile vya text message vya Nokia vya zamani. Unaenda kwenye internet cafe, ukichat na mtu unachat na mtu kwenye High Five, MySpace, au unachat na mtu kwenye Yahoo Messenger au MSN Messenger back in the day. Hakukuwa na hivi vitu. Nilikuwa natafuta, unatafuta marafiki pen pals back in the day, unatafuta watu kwamba au mtoto yuko Marekani akuandikie message akujibu. Ukimwandikia mtu email kama ni Mwafrika yuko Marekani au Ulaya akakujibu, hiyo siku unashangilia mno. Lakini wengi walikuwa hawajibu. Sasa nilitamani wale watu waweze kutupa zile information. Sasa leo hii mimi niko huku. Obvious mambo mengi mimi nimekuwa nafanya hata kabla sija Marekani, ni tabia yangu kuhakikisha kwamba kitu ninachokijua na mwenzangu akijue. Mimi kama mimi sihofii wewe kuja Marekani. Wewe ukija Marekani ukipata scholarship hawanyang'anyi hela yangu. Wewe ukija Marekani hapo kanunua nyumba hawaninyang'anyi nyumba yangu. Nyumba yangu ni nyumba yangu. Mafanikio yako wewe hayani affect mimi in negative way. Yaani affect mimi in positive way kwamba nimeona kwa mtu mwingine nimempa hizi information zimemsaidia. Kapata scholarship, kwa inanipa mimi nguvu ya kuweza kusaidia watu wengi zaidi. Kwa kitu kikubwa ni kwamba tufanye yale mambo ambayo sisi wenyewe tunapenda tufanyiwe. Kwa hiyo mfano hapa mimi nilipo internet ni unlimited, kwamba nitumie, niwashe kompyuta nisiwashe kompyuta kwa mwezi. Kuna wireless ya nyumbani, kuna kibox kiko hapa, wireless ya nyumbani nalipa dola 60, 62 obviously. Hiyo ni wireless ya nyumba nzima. Yaani kwamba inakuwa on kila siku, yaani sijai au turn off, kwamba kila mwezi nalipa dola 62 na hiyo internet ni unlimited kwa mwezi mzima. Then simu yangu, kila simu yangu, simu ya Marie mke wangu, simu ya hapa, kila mtu simu yake ni unlimited, kwamba ila nikitumia GB zikifika 100 ndio speed ina slow down. Maana kwa sababu hapa sasa GB 100 mtazitumiaje kwa mwezi mzima? Kwa hiyo unaona kwamba kwa mimi nitumie internet nisitumie, bei yangu ni ile ile. Nitume text message nisitume text message, bei yangu ni ile ile. Nitume text milioni 1 sijui nini ni ile ile. Kwa mimi naangalia kwamba what am I losing, kwamba hii information iko hapa tayari. Wewe unataka kuja Marekani, mimi niko Marekani. Who is the best person to give that information kulikoni mimi? Mimi nitakwambia bwana, njia kuja Marekani ni 1 2 3, na mimi nimekuja. Ila watu wengi sisi tuna tabia moja kwamba tukishafanikiwa tunataka tumtese mwenzetu ambaye hajafanikiwa. Nikifanikiwa mimi naanza kwamba ukiambia bwana hivi unaendaje Marekani? Bwana acha ule Marekani ni pagumu wewe, ni mateso. Kuna hii tabia imekuja ambayo hata kwa mtu mmoja, bwana usije ukahangaika huku bwana, tunateseka sana, huwezi kusurvive. Kuna bili ya gari, bili ya nyumba, bili ya nini. Bwana maisha mateso, bora baki huko Tanzania. Sasa kama ni ubora kwa Tanzania, wewe mbona bado uko Marekani wewe? Mbona urudi Afrika? Kwa kuna vitu vingine sisi tunaweza ni kamati za roho mbaya. Kwa kama wewe umekuja hizi nchi, yes, mwambie mtu bwana, mimi nilikuja njia yangu ilikuwa ni ngumu, ilikuwa hata kama unataka kuizungumzia kiundani, mimi nilikuja kwa njia ya shule, niliapply vyuo. Inasaidia mtu. Bwana, mimi nilikuja huku sababu nilifunga ndoa na mtu. Mimi nilikuja kwa sababu mwambie mtu njia, kwa sababu mtu anapomuona mtu amepitia njia fulani unakuwa ni ushahidi. Kuna watu wengi hapa walikuwa hawajui green card lottery ni kweli. Ila nimeinterview watu wengi ambao kuna ndugu yangu Christopher ambao tunaishi naye hapa sasa hivi, lakini ameenda likizo Tanzania. Alikuwepo mtu mmoja alikuja kufikia hapa, kisa hivi ameshapanga apartment yao, Kala na Australia na mtoto wao Natalia. Kuna vitu vya namna ile pale kwamba kuwafanyia interview watu ambao wameshapata kitu fulani inakupa nguvu. Yes, tunaona kuna kusoma vitabu, kusoma vitabu ni nzuri, sikatai.
Ukisoma kitabu cha Barack Obama, cha Michelle Obama, kitabu cha Clinton, kitabu cha nani, ni inspiring books. Lakini kitu kimoja ambacho huwa watu wakifahamu kwamba ukisoma story ya Obama, what is inspiring? Unasema oh, babake aliishi na baba yake, aliishi na mama yake. Yes, lakini waliishi wapi? Waliishi Marekani. Unasema oh, Steve Jobs alidrop college, au Mark Zuckerberg alidrop college, alidrop college. Ah, sijui Bill Gates alidrop college. Bill Gates alidrop college gani? Alidrop Harvard. Akudrop Tofil Kisanji. Akudrop UD. Akudrop huko Nsangangongele. Amedrop Harvard. Mark amedrop Harvard. The best university on the planet Earth, number one. Ikiwa yenyewe na compete yenyewe MIT na hivi vinginevyo na Stanford na vile vinginevyo. Kwa hiyo unapokuja katika vitu vya namna hii, kwa unapokutana na mtu ambaye ni Mwafrika mwenzako, Mswahili mwenzako, wote tumekula ugali dagaa, tumekula ugali maharage, wali maharage, tumekula chapati mbili na supu. Tumepitia maisha yale yale. Alafu mtu anakuambia bwana, mimi nilikuja maisha yangu ni haya na haya na haya na haya. Ndio maana mimi hata kitabu nimeandika kitabu cha maisha yangu. Yes, sio inspiring kama cha Barack Obama, sikatai. Lakini mimi changu ni more practical kwa sababu mimi nazungumza nimetoka Tanzania katika mazingira ya kula ugali, kupigika maisha ya UD vile vile kama wewe kuja hapa. Hiyo ukimsikiza Obama, yes, maisha yake ni inspiring, ametoka katika maisha fulani ameenda mpaka kuwa rais wa Marekani, sikatai. Lakini practicability ya mtu Marekani kwamba anything is possible, maisha ya Marekani yanaruhusu, mfumo unaruhusu. Mtu anaweza kwenda kucheza mpira, hana wazazi, akacheza mpira akaja kuwa superstar. Kacheza mpira Tanzania huna wazazi, alafu uje kuwa superstar, uje kuwa kama Ronaldo. Kuna utofauti mifumo ya huku na ya Kiafrika. Kwa mimi ninavyokuona wakitokea watu wengi ambao wamefanikiwa, sisi Waafrika wenzetu, wakatoa video zao, wakatoa ushuhuda wao, unakuwa una nguvu kubwa mno kwa sababu mtu anarelate kwa asilimia kubwa. Ila mimi kama mimi naweza nikarelate na Barack Obama kidogo sana kwamba oh, you can make it possible kwa rahisi, lakini in reality Obama kuzaliwa nani Kisumu kwa baba yake, afu akaja Marekani, akaja kamake it mpaka kujua rais. No. Kazaliwa Hawaii, kakulia hapa, kakulia kwa bibi zake, bibi zake ni wana hela na maisha ni mazuri, kasoma private school. You have to know all those kind of situations. Yes, tunasema Kamala Harris, yes, kwa shiko mwanamke wa kwanza, lakini kumbuka ni tofauti na yule rais wa Nigeria mwanamke wa kwanza ambaye alikuwa ni mwanamke. Kupambana kama uko Mwafrika unakuwa inspired zaidi na yule, mimi unakuwa inspired zaidi na yule mwanamke wa Afrika mwenyewe, kwa sababu you can let a lot kuliko ni setting ya Kimarekani. Kwa kitu kikubwa ninachokwambia ni kwamba no matter unapofikia katika mazingira yote pale, wewe kama wewe unakuwa na msaada kwa mtu mwingine. Na ndio maana hata jana ukiangalia kwenye post yangu nilipost post moja ambayo ni quotation yangu ambayo kwenye kila kitabu nikiandika lazima niiweke. Inasema kwamba you don't need to be Steve Jobs or Oprah Winfrey to inspire people. You are inspirational to others in so many ways because you are God's masterpiece. Maana yake kwa Kiswahili ni kwamba huhitaji kuwa Steve Jobs au Oprah Winfrey kuweza kuwashawishi au kuwapa watu mwanga mzuri wa maisha yao, kwa sababu wewe sio Steve Jobs au Oprah. Wewe kama wewe ni mtu ambaye wa thamani kuliko vitu vyote, kwa sababu wewe ndio masterpiece ya Mungu. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa kama kitu cha namna hiyo kijua, jua kabisa kwamba hata kama ulipata F form 4 kama mimi, una uwezo wa kwenda kuwa inspiration speaker, kuambia wanafunzi wa sekondari, hakikisheni msifanye makosa 1 2 3 mkaja kupata F. Kwa sababu kuna mwanafunzi mwingine anasikia kuna F ya hesabu, hajui ile F inapatikanaje, kwamba yeye anaona iko poa. Wewe unajisema mimi ni Tanzania 1 nilipata A5, A7 sio au A3 nilipata whatever. Umefanya nini hiyo Tanzania 1 yako? Mimi na A7 au na A10, nina A3 za A level. So what? A is nothing if it cannot be transferable kwenye kusaidia watu wengine. Hiyo A yako is nothing. Wewe unasema mimi na GPA kali na first class pale UD, na first class pale SUA, na first class pale sijui Sauti. So what? Umeifanyia nini hiyo first class zaidi ya kwenda kazini kufanya kazi na kula rushwa sometimes? Nenda kawaambia wanafunzi jinsi gani, nenda kwenye wewe uko Dar es Salaam, uko Mwanza, uko Mbeya, uko Kigoma, nenda katembea katika shule kadhaa, waambie wanafunzi bwana, mimi nilipata A7. Nilizipataje? Nilifanya hivi na hivi na hivi. Vitu gani niliviavoid? Washauri wengine waweze kufanikiwa, wamuone mtu aliyepata A7. Kuna watu wengine hawajawahi kuona hizo A's, hawajawahi kuona mtu mwenye hizo A zote. Shule haijawahi kupata division 1. Kwa Wewe usiende pale kwenda kuambia bwana mimi ndio nipata hizo wani zote na A zote hizo hapo. Kwa hivi vitu tunavyovifanya, kwa sio kwamba kila kitu tunachokifanya lazima upate mahela makubwa, maendeleo yani ama mafanikio tulionayo madogo tulionayo kwa mwingine ni muhimu sana. Kwa mimi na hizi ninavyopiga hizi kelele zote sasa hivi hapa nimekaa hapa karibia saa nzima, na baadaye baada ya saa moja nitakuwa na webinar moja nafanya baadaye. Haimaanishi kwamba sina mambo mengine ya kufanya, ila ni kwamba naona thamani ya hicho ninachokifanya kwa mtu mwingine, sababu natamani kama mimi ningekuwa huko Tanzania leo hii ni mwanafunzi wa chuo kikuu, alafu kuna mshikaji yuko Marekani anadondosha hizi nondo kama anazodondosha mimi, nakwambia maisha yangu yangekuwa tofauti. Wakati tunakuja kulikuwa kuna Mtanzania au Afrika wengi tunawafahamu, wana blog, wana YouTube, wanazungumza hivi vitu, havikuwepo. Unaona? Na ukiviona vitu vya namna hivi vinasaidia. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe anza taratibu kusaidia watu wengine. Kidogo kidogo watu wengi wanaweza kufanikiwa. Kwa hiyo unaweza kwamba nakupenda kaka, una roho nzuri sana. Kikubwa ni kwamba ni kuhakikisha kwamba tunachokifanya sisi na wengine wanufaike nacho au wafanye zaidi yetu sisi. Hicho ndio kitu kikubwa.